Bana, tuliwafunga Guinea bao 1-0 na tulipata tiketi ya kwenda AFCON. Mambo yalikuwa mazuri kweli kweli, lakini kuna sintofahamu imeibuka kwa baadhi ya watu, lakini pia tumeona hata waandishi pia wakubwa barani Afrika akiwemo Mickey Junior ameposti namna ambavyo Tanzania inashutumiwa kwa kumchezesha mchezaji ambaye amejisajili kwa jezi namba nyingine akaitumia jezi namba nyingine. Sasa maswali hapo ndipo ambapo yamekuwa mengi. Guinea wao wamepeleka malalamiko yao CAF kwa ajili ya kulalamika hicho ambacho kinaendelea kwa timu ya taifa ya Tanzania, wakizani ya kwamba timu hii ya taifa ya Tanzania inaweza kupigwa panga isishiriki AFCON alafu wao wapate nafasi yetu. Sasa tumekuandalia ufafanuzi mzuri na hapa tunakupa majibu ya kile ambacho huenda na wewe unajiuliza, je, hili linaweza likawa shida kwa taifa la Tanzania na hili linaweza pia likasababisha Tanzania ikaondolewa kwenye mashindano ya AFCON? Sasa endelea kuwa nasi sako kwa bako, utapata majibu mazuri kweli kweli yasiokuwa na shida wala shaka yoyote. Mimi naitwa Nicholas John, niko naye hapa Yusuf Katalambula, lakini taarifa njema bwana ni kutoka Bati Quality, ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote zinapatikana za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Hivyo ndivyo ambavyo tunajinasibu Bati Quality. Hakika hatuna mpinzani. Katalambula Yusufu, uko vizuri?
Ya, nipo vizuri.
Mambo yalikuwa mengi, messages zimekuwa nyingi. Kwa nini mjadala huu wa taifa umekaa kimya Data Sport? Kwa nini msiseme neno?
Say yes. Yeah.
Malalamiko yamekuwa mengi. Tumemwona hadi Mickey Junior ameposti kwamba
Watanzania mnazidiwa hadi na mtu ambaye sio taifa lake.
mambo yamekuwa mengi. Sasa watu wanataka ufafanuzi kwa hiki ambacho kimetokea. Na mimi tulikaa tukadiskasi na tukapata mambo mazuri.
Yeah.
Nadhani ni wakati pia na kuwajuza Watanzania, kwa maana wanaamini hapa Data Sports wanapata taarifa yenye ubora zaidi.
Yes, of course, kwanza tuwaombe radhi mashabiki wa Data Sports TV kwa kuchelewesha taarifa hii, lakini kuchelewa kwetu ni faida kwa wao kwa sababu tunakuja kuwajuza taarifa yenye ukweli pasipo tashtiti mnaita tashtiti, pasipo tashtiti ya aina yoyote, kwa sababu uzuri wa taarifa zetu Data Sports huwa hatuweki kiulizo, kwa maana huwa tunafafanua na wewe mtazamaji unakuwa unapata ukweli jinsi ulivyo.
Ndio. Tashtiti. Ndio. Yes. Ndio.
Ni kweli kuna kosa lilifanyika katika timu yetu ya Tanzania, hasa sabu ambayo ilifanyika ya kuingia Ibrahim Ame, mchezaji wa klabu ya Mashujaa na taifa la Tanzania.
Yes. Ame.
Kikawaida Ibrahim Ame huwa anavaa jezi namba 24.
24, yes.
Yes, tumeona hata baadhi ya mechi za nyuma huko alikuwa akivaa jezi nambari 24, lakini kwenye mechi ile akavaa jezi nambari 26.
26.
Kiukweli watu wengi sana wanajiuliza maswali, issue ya namba ina umuhimu gani?
Yeah.
Namba zina umuhimu, na ndio maana unaona timu za taifa namba unashangaa zingine zinakaa kifuani, mgongoni, bado katika bukta na kadhalika. Namba kuna muda pia huwa inamsaidia mwamuzi, kwa sababu mwamuzi akikupa kadi hana haja ya kuandika jina lako Nicholas John, anaandika tu namba ya jezi yako kama namba 4, namba 7, namba 8 na kadhalika. Sasa kikawaida kabla ya game kuanza kuna fomu ambazo mna submit katika mechi husika, kwa maana hii ndio first 11, wachezaji hao ndio watakuwa sabu, kocha atakuwa hivi na kadhalika.
Yes.
Na ile fomu ina sehemu kama 4. Sehemu ya kwanza ni jina lako kamili. Sehemu ya pili kuna passport number, namba yako ya passport, kwa sababu hizi ni mechi za kimataifa.
Yes.
Sehemu ya tatu kuna namba, unavaa jezi namba ngapi.
Yes.
Alafu then sehemu ya nne ni sign, ambayo ana sign mchezaji, taarifa ni za kwake. Pengine labda Guinea ambacho kiliwafanya wapeleke taarifa baada ya mechi kumalizika, kwa sababu zile forms zinakuwa zipo kwa hata mtu wa timu nyingine anaweza akazipata. Sisi waandishi wa habari huwa tunazipata. Pengine labda katika kuangalia wakaona mbona kama kuna point hapa tunaweza tukaanza nayo kuwafanya Tanzania wapokonya alama tatu, pengine sisi tuweze kufuzu. Ndio wakaona kosa hilo lipo kwa Ibrahim Ame. Lakini ufafanuzi uliotoka ama tulioupata kutoka kwa wahusika ni kwamba Ibrahim Ame wakati wana mechi inaanza yupo katika benchi muda mrefu sana.
Ndio.
Issue hii Tanzania walikuwa wanaijua.
Kwa maana walishatoa taarifa kwa match commissioner kwamba kuna changamoto hii, kwa hiyo kutakuwa na jambo hili, na match commissioner aliandikia taarifa. Hii ni kawaida, hata benki unaweza ukaenda labda kuhitaji pesa, labda ukataka mdhamini na kadhalika, kuna kimemo ambacho unapewa, yani kuashiria kwamba manager amekuruhusu, sio benki tu, kazi yoyote manager amekuruhusu na kadhalika. Kwa hiyo match commissioner alikuwa ameliandikia ile, kwa maana amemruhusu kuvaa jezi ile, ingawa hatukupewa taarifa rasmi kwamba kwa nini asivae hiyo jezi namba 24 akavaa jezi 29, lakini anazungumzwa kwamba jezi ambayo alipewa ilikuwa
Bwana, taarifa zipo, lakini sio taarifa rasmi sana, ni taarifa za ndani pia ambazo kwa namna moja ama nyingine huenda mashiko yake yakawa madogo sana, ukaambia watu wakikuelewa inakuwa ni ngumu kukuelewa kwa sababu wanahisi kama vile kuna uzembe.
sio rasmi, yani ndio maana nikasema sio rasmi. Na sasa jezi ilikuwa ndogo.
Yes, kwa sababu taarifa iliyopo ambazo ni kutoka kwa benchi la ufundi pia mimi nimezipata kutoka kwa miongoni mwa walio kwenye benchi la ufundi ya timu ya taifa. Jezi aliyopewa Ibrahim Ame bwana ilikuwa ni ndogo mno. Unaelewa vizuri eh?
Yes.
Ilikuwa kama anavaa, tutumie lugha gani nzuri?
Anavaa Brian James yani nyembamba, alafu Ibrahim Mohamed giant kidogo.
Mtu ya kuvaa akapewa Ibrahim Ame ile jezi.
Yes, yes.
Unaelewa vizuri eh? Sasa hiyo ndio sababu kubwa Yes.
Ambayo hatukuitoa rasmi huko, lakini kinachozungumzwa ndo kipo hivyo.
Yes. Japokuwa wakati tunapata hizi taarifa rasmi, tuambie pia watazamaji kwamba hili lilikuwa nje
Yes.
ya mazungumzo yetu wakati tunaomba taarifa.
Yeah.
Umeelewa vizuri eh? Lakini baada ya sasa tukaambia bwana, unajua chanzo ni nini?
Yeah.
Chanzo ile jezi yenyewe ilikuwa ndogo.
Jezi ilikuwa hivyo. Yes.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo kikawaida kwa kosa kama hilo, kama atakayejua hapo ni match commissioner, na match commissioner yeye kwa kuwa liliandikia, kwa hiyo rasmi tunaweza tukasema kwamba ni kesi ambayo yani haipo na hakutokuja kutokea mabadiliko yoyote ile.
Yes.
Nafasi ya Tanzania kushiriki AFCON nchini Morocco mwakani ipo pale pale.
Ipo pale pale.
Lakini pia tuwajuze mashabiki, pengine labda kosa gani ambalo linaweza kusababisha timu kutolewa.
Yes.
Makosa yapo mengi sana. Mfano labda ingetokea kuna changamoto kwenye passport ya mchezaji, labda Ibrahim Mohamed passport yake labda ni raia wa nchi nyingine afu nchi nyingine, hiyo moja kwa moja unakatwa.
Haitaki maswali mengi hiyo. Yaani moja kwa moja. Yaani haitaki maswali mengi hiyo Katalambula.
Yes, unakatwa. Lakini tukija katika ile timu labda under 17, under 13, kama ikionekana pia umri wako umefoji na kadhalika.
Amefoji, yes.
Kwa hiyo vinavyoangaliwa zaidi vile kwenye kufoji, hasa katika masuala mazima ya passport.
Ya passport, yeah.
Lakini kwenye issue ya jezi huwa yanazungumzwa, ingawa pia kama taarifa zingetoa mapema bado pia ingeleta changamoto, kwa sababu jezi ina maana kubwa sana, kwa sababu kwenye majina mnaweza mkagushi majina na kadhalika, lakini jezi si inaonekana, si wewe ndo huyu, mbona hapa imeandikwa namba hii, umevaa namba hii, unaweza kukutwa na hatia. Lakini katika hili yalifanyika na match commissioner hilo analijua, kwa hiyo limeshatolewa ufafanuzi.
Yeah.
Kilichobaki Guinea wajipange kwa 2027, yes, nchini Tanzania.
Yeah. Miaka mingine huko.
Kama atafanya vizuri atakuja kucheza, lakini katika ile ambalo limetokea Tanzania bado tupo katika AFCON na watatuona hapo Disemba mwakani.
Sawa, Tanzania bado tupo, tunaendelea kutamba. AFCON tunayo na tunatamba nayo, hivyo ndivyo ambavyo unaweza kusema. Tumekupa ufafanuzi mzuri juu ya kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Makosa ambayo yangeweza kutuondoa huenda kungekuwa na changamoto za uraia kwa miongoni mwa wachezaji ambao tumewatumia, au mfano tumchukulie huyo Ame asingekuwa Mtanzania, yani pasipoti yake ingeonyesha kwamba yeye ni Mkenya alafu amechezea timu ya taifa ya Tanzania, hapo tungeondolewa. Lakini swala hilo la jezi
Ishu ya jezi pia ilishawahi kutokea kwa Chancel Mbemba.
yes.
Misimu miwili iliyopita ilitokea pia changamoto ya jezi hiyo hiyo. Lakini pia kuna mchezaji ambaye katika warm up jina lake kidogo limenitoka nyuma kidogo, kama nakumbuka ilikuwa kufuzu AFCON 2019 ile.
Okay. Ndio.
Alipata injury, kwa hiyo alikuwa ni Mghana. Jezi yake ilikuwa imetapakaa damu. Kisheria jezi ikiwa na damu hauwezi ukaitumia, yes.
Hauwezi kuitumia, yes.
Kwa hiyo ikaandikiwa taarifa na hapakuwa na jezi tena ya namba ile, akavaa namba nyingine. Kwa hiyo huwa yametokea mara kadhaa, mifano ipo haya ambayo ilitokea na bado hakuna chochote ambacho kilibadilisha.
Sawa, naamini umeshiba kama sikutosheka kwa ufafanuzi mzuri kutoka kwetu Data Sports. Endelea kutuamini na sisi huwa hatukurupuki. Lazima kwanza tuingie chimbo tupate taarifa za uhakika, alafu ndio tunakuja kukupa wewe mwanamichezo mwenzetu, kama tunavyoendelea kukupa taarifa zinazoendelea mbalimbali kwenye hizi timu kuelekea kwenye dirisha dogo la usajili tarehe 15 mwezi wa 12, mambo yatakuwa vizuri kweli kweli. Lakini si usajili huo tu, tumekuwa pia taarifa nyingi tunasubiri zitokee. Yanga pia watamla kichwa mtu wa sheria pale.
Mwanangu, Yanga umebakali yako.
Hamna taarifa kaka, ndio kazi yetu kwa taarifa.
Wamwache bwana.
Tunakesha kwa ajili ya kuwapa taarifa. Lakini taarifa pia nyingine ziko, huenda CEO wa klabu hiyo Young Africans na yeye akaliwa kichwa. Mazungumzo bado ni mazito kweli kweli.
Na yule CEO upande wa pili
Bado sijamaliza. Taarifa pia zipo kwa wekundu wa Msimbazi Simba, CEO wake alitoka nje ya ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kuja kufanya kazi, lakini na yeye pia ameliwa kichwa. Huyu tayari ameshaliwa kichwa.
Tayari. Na ile barua Feitoto ilikuwaje?
Mjini kuna watu hawana akili.
Ah, ni watu wazuri kwa kweli.
Bwana, tukutane tena wakati mwingine hapo, unaona kusikia mengi na mazuri juu ya CEO wa Yanga, taarifa zake kuondoka ama kubaki, tuendelea kukupa vizuri. Lakini CEO wa wekundu wa Msimbazi Simba ameliwa kichwa kimya kimya. Fuatilia hiyo, utakuja kutuambia je, ni kweli ama si kweli. Vipi kuhusiana na mkuu wa kitengo cha sheria pale Young Africans Patrick Simon? Yeye baba Jeni bye bye, wakati wowote ule utasikia thank you. Mimi naitwa Cisco J, endelea kuwa nasi sisi kwa maana tutakupa taarifa zilizokuwa bora zaidi. Ili uwe mwanafamilia pia usisahau kusubscribe ili uendelee kupata kila taarifa mpya ambayo inatoka hapa hapa Data Sports. Tutosha kusema salia na Mwenyezi Mungu utatimiza ndoto. Kwa heri.